Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ninamshukuru tena Mungu kwa ajili ya neema na kibali chake ambacho ametupa katika siku hii ya leo. Ni siku nyingine tena ya Jumatano ya tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2024. Siku zinakimbia kweli kweli. Tunaelekea kuzitimiliza wiki mbili tokea mwezi wa 6 kuanza. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu neema yake, neema zake, fadhili zake ni za milele katikati ya maisha kwetu. Wakati nilipokuwa namtafakari Mungu, Mungu akanipa moja ya kitu kimoja kikubwa sana cha ajabu. Na wakati mwingi nimekuwa ninatafakari hichi kitu. Ukisoma na mimi kile kitabu cha Zaburi ya 34 mstari wa 9 anasema, mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yani wamchao hawahitaji kitu. Usipoweza kuelewa kitu cha namna hiyo, unaweza kujikuta ya kuwa haujaendelea kuelewa. Lakini na hivi neno mcheni halina tofauti na kumhofu, halina tofauti na kumcha Bwana. Maana yake ninachojaribu kuelewa hapa ni nini? Utoshelevu wa Mungu katika moyo wako ndio uhakika wa kile ambacho wewe umekuwa unahitaji kuwepo. Wakati mwingine watu wa rohoni wanakuwa nacho kabla ya kukiona kwa macho ya nyama, na wakati mwingine sisi tumetafuta kukiona ili tuwe nacho. Kwa hiyo mbinu ya namna hiyo inaweza ikakukosesha kuweza kukipata kile ulichotakiwa kukipata. Kwa hiyo namuelewa Daudi anaposema ya kwamba mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yani wamchao hawahitaji kitu, yani wamchao hawahitaji kitu. Nina kila sababu ya kumtukuza Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana ameifanya kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya kwangu, tupate wasaa tena wa kukaa uweponi wake na kuweza tena kumwita Bwana yeye mwenye kusikia, ili aweze kutenda yale yote ambayo amekusudia katika uweza wake. Tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu anayetenda mambo makubwa na ya ajabu mno katikati ya maisha kwetu ya kila siku, kwa maana yeye amekuwa mwema, yeye amekuwa mwaminifu siku baada ya siku, siku baada ya siku, siku baada ya siku, yeye ameendelea kuwa mwaminifu kwenye maisha ya kwetu. Nikuombe mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, ufungue moyo wako ili Bwana apate kukuhudumia kwa kadri ya neema yake jinsi ilivyokuu katikati ya maisha ya kwetu. Niombe mtoto wa Mungu unayenisikiliza, nina maneno matano ya kukuambia siku ya leo. Neno la kwanza, amini. Neno la pili, amini. Neno la tatu, amini. Neno la nne, amini. Amini, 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 amini. Usifanye maombi haya au kuhudhuria katika maombi haya kwa sababu tu umekuja kuhudhuria, lakini amini ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu atakachokiachilia na atakachokusaidia ili uweze kuona kile ambacho yeye amekusudia uweze kuona kwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, ni kuombe mtoto wa Mungu uendelee kuamini katika hilo, na Bwana Mungu wa majeshi ataendelea kuyatimiza yale yote aliyoahidi kwenye maisha ya kwako. Nikukaribishe mtoto wa Mungu kwa wakati huu, unaweza ukashare linki yako na watu wawili watatu, kuambia kwamba mwalimu yuko hewani na kuwapigia simu wale ambao tunamshana ma prayer partner ambao tulionao. Unaweza ukampigia ukamwambia tafadhali amka, tuangalau tumlingane Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, ili aweze kufanya kitu kwa ajili ya kwetu. Na unapoamka, amka kwa imani kubwa kabisa, wala usione kama mzigo, usione kama shida. Ona kwamba ni wasaa wa kwenda kuyafungua yale yaliyofungwa, ni wasaa wa kwenda kukutana na Mungu kwa njia hii, na ili niweze kuona kile ambacho Mungu amekusudia niweze kuona. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, Bwana ametupa neema katika siku hii ya leo tena kuanza maombi yetu katika wiki hii ya mwendelezo wa kile ambacho tulikuwa tunajifunza last week. Na juzi tumekuwa na ibada ya lango la wiki na baraka zake, na imeendelea kufanyika kuwa baraka. Watu wengi sana wameendelea kubarikiwa na kuendelea kumwona Mungu akiendelea kuwa upande wa kwao, akiendelea kutenda kile ambacho ameendelea kukusudia kwenye maisha ya kwako. Na mimi naamini wewe ni miongoni mwa wale ambao Zaidi ya watu 800 ambao wamefuatilia ile ibada. Kwa kweli tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu. Tunatamani maelfu na maelfu ya watu waendelee kumuona Mungu kupitia huduma hii. Ndio maana moto wa huduma hii tunasema, E Yesu, ufalme wako ufike. Ufalme wako e Yesu ufike. Ndio moto wa huduma hii. Kwa hiyo ukijua tuna lengo la namna hiyo, basi wewe ni miongoni mwa familia hii ya Nguvu ya Maombi. Utahakikisha ya kwamba kuna magroups kadhaa, kuna watu marafiki zangu kadhaa wanaendelea kupata ibada hii na kuendelea kubarikiwa zaidi zaidi zaidi. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, ninaomba tuombe. Baba mwaminifu, ibariki ibada hii na mkubali kila mmoja atakayefuatilia ibada hii, umpe cha kwake na aweze kufunguliwa, na achilia stamina ya kuomba ndani yao. E Mungu, tusaidie tena katika usiku huu, uwe ni usiku wa matumaini, uwe ni usiku wa kuvushwa, uwe ni usiku wa kuwekwa huru mbele zako e Bwana Mungu mtakatifu. Tunaiomba neema yako, maana pasipo neema yako sisi hatuwezi. Utusaidie e Mungu Mwenyezi, tubaki tukiyaishi yale yote ambayo Bwana wewe umeyakusudia yaweze kutendeka katikati ya maisha ya kwetu. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Kristo Yesu nimeomba ninakushukuru. Amen. Kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 4 mstari wa 22 na hata ule wa 23. Kutoka ile sura ya 4 mstari wa 22 hata ule mstari wa 23. Maandiko yanasema hivi: nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekupa mpe mwanangu ruhusa aende, ili apate kunitumikia, ili apate kunitumikia. Nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wa kwako, mwanao mzaliwa wa kwako wa kwanza, mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Okay. Mtoto wa Mungu, na tamani ya kwamba umeweza kuendelea zaidi na kujifunza neno la Mungu, lakini kile ambacho Bwana ameendelea kukikusudia kwenye maisha kwako sicho cha mazoea, lakini kwa namna ya kumwelewa Mungu anataka kwa wakati upi, mahali gani tuweze kupokea. Wakati nilikuwa natamani sana kuanza kufundisha jinsi ya kuyamiliki malango kwenye engo nyingine, lakini Mungu akataka niendelee hapa kwenye mwendelezo huu wa Yusufu ili tuweze kupata. Kuna umuhimu mkubwa sana. Leo hii nitafundisha juu ya mzaliwa wa kwanza, kufunguliwa kwa mzaliwa wa kwanza na baraka ya malango kwenye familia, na baraka inazoachiliwa kwenye malango kwenye familia, malango kwenye familia. Kwa maana hiyo unatakiwa kuweza kumwelewa Mungu zaidi, kile ambacho anachozungumza na wewe, Mungu zaidi, kile ambacho anachomaanisha kwako, Mungu zaidi, ili uweze kufikia mahali ambapo Mungu ametaka uweze kufikia. Jambo muhimu sana unalotakiwa kuelewa ni kwamba tulikuwa tunazungumza juu ya mistake ambayo nduguze Yusufu walioifanya ikawapelekea kuuza uzaliwa wao wa kwanza katika nchi ya Misri. Lakini kikubwa zaidi tunazungumza juu ya mzaliwa wa kwanza, ni mwanamke, ni mwanaume, lakini tutazungumza juu yake. Lakini kwa engo nyingine nimewahi kufundisha kwa sehemu, lakini kwa engo nyingine na kwa kukazia baadhi ya maeneo, alafu na pa kuombea. Kuna umuhimu mkubwa sana. Nadhani mahali ambapo niliachia last week, wewe kumwombea mzaliwa wenu wa kwanza kwenye familia. Na wakati Mungu ananisemesha hivyo, mzaliwa wa kwanza anaweza akawa kwenye maeneo tofauti tofauti. Mzaliwa wa kwanza wa kisiasa, mzaliwa wa kwanza wa kiuchumi, mzaliwa wa kwanza wa kwenye eneo la utumishi, mzaliwa wa kwanza kwenye eneo la taaluma, mzaliwa wa kwanza kwenye mambo mengi ambayo Mungu amekuyakusudia, kwa maana ya kwamba mzaliwa wa kwanza kwa cheo au kwa haki. Kwa maana hiyo kuna umuhimu wa kwake, kama ni wewe ni mzaliwa wa kwanza, anazungumza na wewe kujiombea. Kwa sababu hiyo una vita isiyokuwa ya kawaida ambayo si wengine au ndugu zako wanaweza wakakuta kwamba wanayo, lakini ukivuka wengine watavuka Na ukikwama wengine watakwama. Lakini kwa maana hiyo ni kwamba ni lazima wewe ambaye sio mzaliwa wa kwanza jifunze kumwombea mzaliwa wenu wa kwanza. Na kwa maana hiyo nataka tuzungumze vitu kadhaa. Ni hivi, kuna wakati mwingine unaweza usitake lakini ukawa unahitaji. Naomba kurudia, unaweza usimtake mtu ukamkataa mtu, lakini kiuhalisia unamhitaji. Kuna tofauti kati ya kuhitaji na kuna tofauti kati ya kutaka. Ndio maana Mungu hatupi tunachokitaka, Mungu anatupa tunachokihitaji. Umeelewa kitu ninachotaka kuzungumza? Kwa maana hiyo natamani uweze kuelewa kitu gani. Makosa ya nduguze Yusufu, mimi nahesabu kama makosa ni kwa sababu ya wao kumkataa ndugu yao. Walikuwa hawajui kitu ambacho walichokuwa wanachokifanya. Na kwa maana hiyo, ni kwa sababu hiyo ninataka tusogee mbele zaidi, kwa sababu tunataka kujifunza. Nataka kujifunza ni kwamba Yusufu au mzaliwa wa kwanza amepewa neema ya kuweza kukomeshwa kwa matukio ya kujirudiarudia hasa ndani ya familia. Matukio ya kujirudiarudia hasa ndani ya familia. Kuna vitu nataka uweze kuviangalia tu kwa haraka. Kwa vingine nitavizungumza general ili uweze tu kupata ufahamu na kujua ule mzigo wa kuweza kuomba. Kwa nini tunataka tumwombee mzaliwa wa kwanza? Ili malango ya familia na baraka zake ziweze kupitishwa au ziweze kukaa, ili tuweze kuyamiliki malango ya familia. Ni lazima mzaliwa wa kwanza awe amefunguliwa. Ni lazima mzaliwa wa kwanza awe ametolewa mahali fulani. Mahali ya mzaliwa wa kwanza ikiwa ni nzuri, aidha kiroho au kimwili, aidha kwa namna yoyote ile, inaturahisishia kwa kawaida kabisa ya kwamba kujua ya kuwa mzaliwa wa kwanza amebeba suluhisho la kukomesha matukio yale yanayojirudiarudia hasa ndani ya familia na hasa ndani ya maeneo kadha wa kadha. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Tunapomzungumza kwenye kile kitabu cha Mwanzo kutoka kabisa nimekusomea kwa makusudi. Niliwahi kuzungumza na wewe hapo mwanzoni kusema ya kwamba Israeli ni mwanangu mimi mzaliwa wa kwanza. Kwa nini Mungu hakwenda kuwadai wana wa Israeli, kusema wana wa Israeli ni wanangu wa mzaliwa wa kwanza? Anadai mzaliwa wa kwanza aliyeko Misri, anamdai. Huyu mzaliwa wa kwanza alikuwa wapi? Alikuwepo kwenye eneo muhimu sana ambalo lilikuwa ni eneo la kiutawala, ambalo kimsingi kile chote alichokuwa nacho ndicho kilichokuwa kinatumika kwa wakati ule kwenye yale maeneo. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza ya kwamba kuna namna ambavyo lazima kushughulikwe kwa kile ambacho Mungu amekusudia kiweze kufanyika, na kwa kile ambacho Mungu amekusudia kiweze kuwa kwa ajili ya watu wengi. Kuanguka kwa mtu mmoja kunaweza kuwa ni anguko la watu wengi, na kuinuka kwa mtu mmoja kunaweza kuwa ni kuinuka kwa watu wengi. Na kwa maana hiyo, kuinuka kwa huyu mtu mmoja, huyu ndiye anayehesabika kama mzaliwa wa kwanza. Anaweza asiwe ni wa kwanza kuzaliwa. Kwa maana hiyo, nitajaribu kuendelea kukukumbusha mahali tulipotoka. Niliwahi kukuambia juu ya mzaliwa wa kwanza ambaye hakuzaliwa kwa maana ya namba moja. Anaweza akainuliwa mwingine na akachukua nafasi ile, au akachukua nafasi ya kitu kingine ambacho kimeshindwa kupitishwa kwa mzaliwa wa kwanza kwa maana ya namba au cheo. Sasa nataka uweze kunielewa kitu hichi kimoja, ni kwamba anakomeshaje Matukio yenye kujirudia kwa mara kwa mara. Kuna watu wengi tuna struggle kwenye familia, kila familia ina struggle mahali pake. Unaweza kugundua ya kwamba kuna familia zinaweza zikawa zina struggle kwenye magonjwa kwa muda mrefu, zina struggle kila mwaka kwenye kipindi fulani, zinaweza zika struggle kwenye uchumi maeneo fulani. Kila kikipita iko kipindi wanapitaga kwenye hali ngumu fulani ambayo kimsingi inahitaji suluhisho, na hilo suluhisho halipo, na hilo suluhisho halipo. Kwa maana hiyo, unataka kuweza kuniuliza kitu gani hapa? Unataka kuniambia kitu gani hapa? Nataka kuzungumza na wewe ni kwamba kuombea kile ambacho ni tatizo ni jambo la kwanza, lakini kujua kitu cha kufanya kwenye lile tatizo ni jambo jingine. Na wakati mwingine wengi tumefanya kuomba, lakini wengi hatuna revelation ya kitu cha kufanya. Unajua kuna wakati ukiomba Mungu akupe revelation. Unajua kuna wakati mwingine nilizungumza na wewe last time nikakwambia utii kama ufunguo utakaoweza kukusaidia uweze kupokea baraka za Mungu. Kuna wakati mwingine umekwama tu ni kwa sababu wewe ni mbinafsi, sio mtu wa kutoa. Kwa Mungu anataka utoe ili uweze kufunguliwa. Wewe ni binafsi, hauamki kwa ajili ya kuomba. Sio mtu unayependa kufasti. Kila wakati unajiangalia, leo nitakosa vitu vizuri, leo nitafanya hivi. Okay, sitaki kuingia ndani sana huko, lakini kwa nachotaka uweze kuelewa ni kwamba kuomba ili kutoka kwenye tatizo ni jambo la kwanza, lakini ili kujua nini cha kufanya kifanyike ni jambo jingine pia, ambalo mara nyingi hili ni kama final solution, au inaweza kaleta ni hitimisho la suluhisho la kile ambacho kinachotakiwa kifanyike. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Fungua na mimi kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa 10. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 10 anasema basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Nataka uweze kuelewa hapa. Huyu ni Ibrahim akiwa Kanaani, njaa ilikuwa nzito. Ilikuwa nzito. Utakuwa unakumbuka pamoja na mimi, kilikuwa sio kipindi cha mbali sana kutokea Ibrahim alipoitika na akaamua kwenda kwenye ile nchi ya Kanaani, ambako huko ndiko alikokuwa amekaa. Na wakati huo maandiko yanasema kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri akaenda huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Njaa ilikuwa nzito katika nchi. Lakini nataka uweze kuona zaidi kwa kujifunza. Huyu ni Ibrahim. Nataka nikupe kwamba tunapozungumza matukio ya kujirudia rudia, yanayojirudia rudia, kizazi hichi kimepitia hapo na hichi kinapitia hapo. Angalia ile Mwanzo 26 mstari wa kwanza anasemaje? Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Nataka uweze kuona ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali, yani tofauti na ile ambayo Ibrahimu aliyokuwa nayo. Lakini Ibrahimu katika siku zake alikuwa na njaa, na huyu tunazungumza kwa habari ya Isaka. Isaka naye katika siku zake alikuwa na njaa. Kumbuka ya kuwa Ibrahimu kwenye siku za kwake kulikuwa kuna njaa. Mtoto wake aitwaye Isaka kwenye siku za kwake kulikuwa kuna njaa. Sasa ukija ukaangalia kwa haraka zaidi kwenye kile kitabu cha Mwanzo 42 ule mstari wa 5. Mwanzo 42 mstari wa 5 nasema, wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Sasa nataka uweze kunielewa pale. Nataka uweze kunielewa pale. Lango likifunguliwa, lango mtu likifunguliwa, na malango eneo huwa yanafunguliwa, yanafanya kazi kwa kutegemeana. Akiwa kwenye position ni rahisi sana kufungua kilichofungwa kwenye nchi. Alichokifanya Ibrahim, Alikifanya katika siku zake na kikamsaidia ye kutoka kwenye taabu aliyokuwa nayo. Lakini kwa Isaka kikaja kikamsaidia kufanya kutoka kwenye taabu aliyokuwa nayo. Lakini kuna namna nataka uweze kuona ya kwamba hawa wote walikuwa wanapita kwenye vipindi vya kufanana, lakini ni watu wawili tofauti, lakini katika generation moja au zao moja. Lakini nataka uweze kunielewa hapa kwamba wana wa Israeli walipotoka wao pia wakawa imewalazimu baada ya kipindi cha njaa kupita tena katika nchi ile ya Kanani, na wao kujikuta ya kuwa wanapita kwenye kipindi ambacho watu wao waliokuwa wamepita. Sasa kuna mambo ya kujifunza, kuna mambo ya kuangalia hapa, Ni hivi, ukija ukaangalia kwenye kile ambacho kilizungumzwa kwenye ile Mwanzo 41, Mwanzo 41 mstari wa 38 mpaka mstari wa 40, mstari wa 38 mpaka ule mstari wa 40. Lakini ukitokea mistari ya nyuma, naomba tuangalie labda pamoja zaidi Mwanzo ile 41, Mwanzo 41 mstari, naomba tuanzie ule mstari wa 30 na tuanzie ule mstari wa 30 na ngapi? Tuanzie ule mstari wa 35, 35 au tuanzie 34. 35 anasema, na wakusanye chakula chote cha miaka hii vyema ijayo, waweke akiba na nafaka mkononi mwa Farao, wakailinde kuwa chakula katika miji, na hicho chakula kitakuwa na akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wote wake wote. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akamwambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa, katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Sasa nilichokuwa nachotaka uweze kuona hapa ni nini? Nilichokuwa nachotaka uweze kuona hapa ni kile ambacho Mungu alichokuwa amekiweka ndani ya Yusufu, na ambacho kwa kweli hakikuwapo katika nchi ya Misri na kikuwapo katika nchi ya Kanani isipokuwa kwa Yusufu peke yake. Yusufu ni mzaliwa wa Yakobo, na Yusufu ndiye aliyebeba jina la Yakobo. Kwa maana yake ni kwamba Yakobo ndiye Israeli na Yusufu amebeba Israeli kwa sababu ndiye aliyebeba nasaba za mzaliwa wa kwanza wa Israeli ambaye ndiye Yakobo. Sasa nataka uweze kunielewa kitu ambacho nachotaka kuzungumza ni hivi, pamoja na kile ambacho nilichokuambia mwanzoni ya kwamba uzao wa mzee Yakobo ulihitaji kwa kiwango cha juu sana kuwepo kwa Yusufu kwenye maisha ya kwao kuliko wao kumkataa Yusufu. Nasema hivi, unaweza usitake lakini ukahitaji. Ndipo nimeamua kukurudisha. Kwa maana hiyo, nachotaka uweze kunielewa ni nini? Mzaliwa wako wa kwanza usipojifunza kumwombea mahali ambapo alipo au mahali ambapo anapotoka, kuna vitu ambavyo unaweza kujikuta ya kuwa unaweza kuwa unapitia. Usimwangalie Yusufu kama waziri mkuu Misri, mwangalie Yusufu kama mzaliwa wa kwanza wa Israel aliyeko Misri. Naomba unielewe. Usimwangalie Yusufu kwenye engo ya Yusufu kuwa waziri mkuu. Biblia ina vipande sehemu sehemu vya kila eneo kutufundisha, na Roho Mtakatifu anafanya kazi hiyo kwa ueledi mkubwa sana. Ndio maana nataka niuelewe hapa na kuambia ni nini, ni kwamba usimwangalie Yusufu kama waziri mkuu wa Misri, mwangalie Yusufu kama mzaliwa wa kwanza wa Israeli aliyeko Misri.
Unataka kunielewa? Unataka kusema kitu gani? Nataka kusema ya kwamba hivi uweze kunielewa, uweze kunielewa, uweze kunielewa. Mzaliwa wa kwanza ambaye ni Yusufu alikuwa na neno la kuisaidia, la kuisaidia, la kuisaidia Misri ikatoka, lakini lile neno halikusikika kwa ndugu zake. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Walihitaji hekima ya Yusufu. Pamoja na kwamba walimkataa, lakini Yusufu yuko Misri. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe. Hekima ya kuweka akiba kwa nchi ya Misri ilikuwa imewekwa hiyo hatima ndani ya Yusufu. Njaa ilipoingia, haikuingia tu kwa ajili ya Misri, iliingia kwa ulimwengu wote. Soma maandiko yako vizuri. Lakini mwenye kupewa kitu cha akiba ndani yake, hekima ya namna ya kuweka akiba ilikuwa ndani ya mzaliwa wa kwanza ambaye alikuwa ni Yusufu. Na kwa maana hiyo ndio nataka kuzungumza na wewe. Walihitaji hiyo hekima, lakini isingekuwa kwa Ruben, isingekuwa kwa Lawi, isingekuwa kwa Dani, isingekuwa kwa Simeoni, isingekuwa kwa Benjamin, lakini ilikuwa ndani ya Yusufu. Kwa maana hiyo kuna vitu unatakiwa kuweza kuangalia hapa unapomwangalia mzaliwa wenu wa kwanza, aidha ni kaka yenu au ni baba yenu au ni mtu aina yoyote yule ambaye yuko kwenye eneo fulani, eneo fulani. My God, my Lord. Au inawezekana ni dada yenu kwa namna yoyote ile, inawezekana ni mama, wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia yenu. Nazungumza na watu ambao ni wazaliwa wa kwanza, nazungumza na wazazi, nazungumza na walezi, nazungumza na wadogo wa dada, wadogo wa kaka, wote ninazungumza nanyi nyote muweze kuelewa hapa ya kwamba ni hivi. Walihitaji hapa, nataka uweze kunielewa. Walihitaji akili ya Yusufu. Pamoja na kwamba walimkataa Yusufu, lakini iko Misri. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Farao anasema tupate wapi kwanza mtu kama huyu? Kwa maanake Misri hakuwepo, na Farao kwa tafiti zake inawezekana hata Kanani hakuwepo, na kweli hakuwepo. Ndio maana wote walikimbilia Misri. Hawakukimbilia Misri ndugu zake Yusufu kuja kutafuta chakula. Walikuja kutafuta hekima iliyofanywa na Yusufu kukibakiza kile chakula. Umeelewa kitu ninachotaka kuzungumza? Kilichofanya Misri iwe na chakula si kwa sababu walikuwa wameweza kuwa na chakula, ni kwa sababu kulikuwa kuna hekima, kulikuwa kuna akili, kulikuwa kuna neno la nani? La Yusufu. Ndio maana unakuja kumwangalia anachosema hapa nani? Anachozungumza huyu mtu anachozungumza huyu Farao, anachozungumza utakuja kuelewa kitu ambacho anachotaka kuzungumza. Nimekuomba nizungumze general kwa sababu muda unakimbia sana. Lakini jambo jingine ambalo natakiwa kuona pale, walihitaji roho iliyokuwa ndani ya Yusufu, ila hawakuipata kwa sababu iko Misri. Kwa sababu iko Misri. Sasa nataka unielewe vizuri. Roho Mtakatifu alivyokuwa ananifundisha ni kwamba mzaliwa wa kwanza anaweza kubeba roho ya Mungu yenye kuzalisha kile cha Mungu au kuwezesha kile cha Mungu kiweze kuwa halisi kwenye maisha ya watu fulani. Janaelewa kitu ninachotaka kuzungumza. Si kila mtoto anaweza akaleta connection ya uwepo wa Mungu ambayo ipo ndani ya mzaliwa wa kwanza. Ananiuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Soma Biblia yako vizuri. Wakati ambapo ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4, alipokufa Habili, Habili alipewa haki ya mzaliwa wa kwanza. Na alipokuwa amekufa Habili, kilichokuwa kimetokea, kulipita kipindi kirefu sana mpaka tunapokuja kusoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo 4 mstari wa 25 na 26. Ukisoma pale ile Mwanzo 4 mstari wa 25 na 26, Adamu akamjua mke wake, Tena akazaa mwana na mwanaume, akamwita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, mahali pa Habili, mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Angalia mstari wa 26. Seti naye akazaa mwana akamwita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliita jina la Bwana. Hapo ndipo watu walipoanza kuliita jina la Bwana. Kuna kitu ambacho Seti alikibeba, lakini kilikuwa ndani ya Habili. Habili aliuawa na ndugu yake Kaini. Na hapa natakiwa uweze kuelewa kwa nini kile kitu cha Habili hakikuhamia kwa Kaini. Kwa sababu Kaini asingeweza kubeba kile kitu cha Habili kwa sababu aliujua moyo wa nani? Wa Kaini. Ndio maana swala la kumtolea Mungu natakiwa kuendelea kuwa ni swala muhimu sana, kwa sababu wakati mwingine wazaliwa wa kwanza wanaweza wakabebeshwa mizigo. Nisikilize vizuri, kuna watu mwingine hawajawahi kuelewaga kwa nini kuna watu hawawezi kukuelewa hata uwaambie kwamba sina. Na wakati mwingine unatakiwa kuelewa iko kitu vizuri, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kujikuta ya kwamba unafika kwenye kipindi fulani ambacho hicho kipindi kinaweza kikakutengenezea mazingira ya wewe kugombana na Mungu uliye naye. Kwa sababu najaribu kuangalia moyo, najaribu kuangalia moyo wa nani, najaribu kuangalia moyo aliyokuwa nao Habili. Ulikuwa ni moyo wa kumtolea Mungu. Kwa Mungu alimpenda kwa namna ile, kwa maana yake alibeba kitu cha mzaliwa wa kwanza ambacho kilikuwa kimeibeba familia ya Adam na Eva. Lakini kwa sababu Kaini alifanikiwa kumuua mzaliwa wa kwanza yule aliyebeba kitu cha mzaliwa wa kwanza, yani Habili, hakikumfanya yeye Kaini aweze kupokea kile kitu. Ndio maana wakati mwingine mtu anapokufanyia roho mbaya ili yeye apate kitu fulani, ili Mungu ampandishe, ili apandishwe kwenye kitu fulani, hapana, hakiwezi kuwa kitu cha namna hiyo. Anaweza akaingia lakini kwa hila, lakini hawezi kudumu kwenye hicho kitu. Umeelewa kitu nachotaka kuzungumza? Mungu akikiweka kitu mahali amekiweka kitu, na kama hakina namna ya kukaa hapo, atatafuta mahali pengine yeye aweze kukiweka. Ndicho ambacho nilichokuwa nachotaka ukiangalie kwenye engo ya Habili na Kaini, na uje uangalie kitu ambacho nachozungumza kukwambia kwamba huyu Yusufu alikuwa amebeba roho iliyo bora iliyomfanya yeye kuonekana bora mbele ya nani? Mbele ya Farao. Sasa nikakwambia kwamba ile roho ilikuwa ni roho ya ibada, roho ya kumcha Bwana. Maana yake haikuwa roho ya kawaida ambayo ndani yake ilikuwa inamfanya Mungu aweze kuoperate kirahisi. Mungu haoperate kwenye mioyo ambayo ni ya kawaida, anaoperate kwenye mioyo ambayo ni mikuu. Kwa wakati mwingine kama hautajifunza kujua ya kuwa moyo wako unaweza kuwa ni madhabahu ya Mungu, unaweza kujikuta ya kuwa unaenda kikawaida, unasikiliza kila kitu, unafanya kila kitu na unaamua kwenye kila kitu. Kwa hiyo wakati mwingine unajikuta ya kuwa unabeba roho nyingine ndani yako ambazo hazikuruhusu kupitisha kitu fulani, hazikuruhusu kufanya kitu fulani. Kwa hiyo unataka uweze kunielewa ukiwa unaangalia juu ya Seti alipomzaa Enosh, unaambiwa hapo ndipo watu walipoanza kuliita jina la Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mzaliwa wa kwanza yupo mahali pa Habili. Sasa angalia vizuri kile ambacho nachotaka uweze kuangalia na mimi ni kitu gani? Ni mara ngapi umeona wazaliwa wa kwanza wengi wanapigwa kwenye eneo la ibada? Umewahi kuona mara ngapi wazaliwa wa kwanza wamekata tamaa? Umewahi kufikiri kitu cha namna hiyo? Umewahi kufikiri kitu cha namna hiyo? Umewahi kufikiri kitu cha namna hiyo? Wengi wamepigwa na akili kwenye akili zao. Sasa ni rahisi sana, na huu ni mtego, na nitakumbusha wazazi na walezi, mnisikilize vizuri. Huu ni mtego mkubwa sana. Usije ukamkatia tamaa mzaliwa wa kwanza. Narudia, usije ukamkatia tamaa mzaliwa wako wa kwanza. Tumia nguvu kwa kadri iwezekanavyo, kwa uwezo ulionao, kwa maombi na kwa gharama nyingine, kuhakikisha kwamba haumkatii tamaa mzaliwa wako wa kwanza. Utagundua watu wanaoongoza kwa kufa katikati ya watoto ni wazaliwa wa kwanza. Utagundua ya kuwa darasani wale ambao hawafanyagi vizuri kwenye familia, utagundua ni mzaliwa wa kwanza. Sasa ni rahisi sana kusema ya kwamba wewe hauna akili kama mdogo wako, wewe hauna akili kama ndugu yako. Nisikilize vizuri, kuna kitu shetani anakichezea hapo, kwa sababu anajua uwezo wa akili aliyopewa sio aliyopewa ndugu zake. Unaweza ukaona akili kwa wadogo zake, lakini kile ni kiwango kidogo sana. Hata kama kinakuonyesha kwenye macho yako ni kizuri, lakini ni kiwango kidogo sana unapokikompea na mzaliwa wako wa kwanza. Unatakiwa kuangalia kitu cha namna hiyo. Ni mara ngapi umeona wazaliwa wa kwanza wanazungumza maneno magumu ya kukata tamaa? Umewahi kufikiri kitu cha namna hiyo? Mara ngapi wazaliwa wa kwanza wamekamatiwa kwenye ulevi, na wengi wakiwa wanakufa kwenye ulevi? Sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida. Mimi nimewahi kuona, nilikuwa na mama mmoja ambaye ni rafiki yangu sana. Miaka ya nyuma niliona na mtoto wa pekee kabisa ambaye ndiye mzaliwa wake wa kwanza. Lakini kuna namna ambavyo yule mama hakutamani kurelax. Lakini leo hii nikiona matokeo aliyo nayo, ninakumbuka juhudi na neema ya Mungu jinsi ambavyo ilikuwa pamoja naye. Kwa wakati mwingine sio vitu vya kupuzia, wakati mwingine ni vitu vya kuviangalia kwa jicho lisilokuwa la kawaida ili kuweza kukusaidia, kwa sababu kuna mahali ambapo unaweza ukafikiri Ibrahimu alipita ni sawa, Isaka alipita ni sawa, na unafikiri ya kwamba inaweza ikawa sawa na Israeli naye kupita. Na wakati mwingine ukawa na kisingizio, oh, hata watu wengine majirani nao wanapitia hichi kitu, sio kitu cha nani, lakini kimewahi kutokea kwenye familia. Ndiyo kilitokea kwa Isaka, ndiyo kilitokea kwa Ibrahim. Mungu anatuwazia kitu gani ikiwa tuko ndani ya agano? Ni swali muhimu la kujiuliza, na uwe na uhakika unapojiuliza Mungu atakujibu, atakwambia muulizeni mzaliwa wenu wa kwanza, kuna kitu nimekiweka huko ndani. Ni hivi, kama Yusufu alikuwa na mbinu ya kuwasaidia Misri wasitoke nje ya nchi yao kutafuta chakula, alikuwa nazo mbinu za kuwasaidia na ndugu zao wasitoke nje ya nchi yao kutafuta chakula. Sasa nielewe vizuri, sio kila mtoto, sio kila mtu. Ndio maana Farao anasema tumpate wapi mtu kama huyu? Unless otherwise Mungu anamshusha mwingine au anamuinua mwingine. Tumpate wapi mtu kama huyu? Sasa nielewe vizuri kile ambacho nachotaka uweze kukielewa. Kuna kitu kikubwa kimeshikiliwa Misri. Sasa Misri, pamoja na kwamba Yusufu ni waziri mkuu, lakini yuko utumwani, sio nyumbani kwake, sio kwake, yuko nchi ya ugeni. Kile kitu alikuwa anakizalisha, anachokipata kilikuwa kinazaliwa kwa ajili ya nchi yake? Hapana. Okay, nenda kwenye namna ya kufikiri, nenda kwenye imagination ya kwamba wewe ni mzazi, umezaa mtoto, umesomesha, alafu ameenda kwenye familia nyingine, amepewa nafasi kubwa sana kwenye ile familia, ni kiongozi mkubwa tu kwenye ile familia, anaheshimika sana na ile familia, alafu anafanya kazi, anawaingizia faida na kila kitu ananufaika nacho. Kile kitu hakihesabiki kuwa faida. Hujanielewa kitu nachotaka kuzungumza. Kama una baraka yoyote isiyokuwa na maana kwa watu wengine, hasa watu wa nyumbani kwenu, hasa watu wa nyumbani kwenu, my God, my Lord, kwako inahesabika kuwa kama mtumwa. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani?
Angalia ile wa Timotheo wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 4. Ile Timotheo wa kwanza mstari wa 4 anasemaje? Wa 8 anasemaje? Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani kwake, hasa ameikana imani, ni mbaya kuliko asiye amini. Sasa nielewe vizuri kitu ninachotaka kuzungumza. Nielewe vizuri. Unataka kuwa na baraka, ni lazima hizo baraka ziwaguse na watu wa nyumbani kwenu, ziwaguse na maeneo mengine. Sasa nisikilize vizuri. Ni hivi, ni hivi, ni hivi. Yusufu yuko Misri. Misri ni utumwani. Tunakubaliana hivyo. Kwa maana hiyo, jambo muhimu la kuelewa, jambo muhimu la kuelewa, la kuelewa muhimu ambalo tunazungumza hapa, alafu tuombe. Kile ambacho ni chako lakini hakikunufaishi ni kama hakuna, ni kama hakipo. Ni hivi, na kama hakipo lakini kipo, manake kwako wewe ni lazima uwe mtumwa. Kama una gari nyumbani alafu hauwezi kulitumia gari, analitumia mtu mwingine, ni la kwako nyumbani, wewe ni mtumwa. Kama shetani akifanikiwa kumshika mzaliwa wako wa kwanza au mzaliwa wenu wa kwanza, ni kaka yenu, dada yenu, na amebeba kitu ambacho nyinyi mnachokihitaji kwa sasa, ni lazima mtakuwa watumwa, kwa maana itawalazimu kutumikishwa. Ndio maana kuna vitu vinaweza vikawa vinapita ndani ya familia, kuna mambo mengi yanapita ndani ya familia, lakini chanzo chake ni hali ya mzaliwa wa kwanza iliyoko mahali fulani. Mzaliwa wa kwanza akiwa Misri, sisi tulioko Kanani tunaweza tukawa wazuri sana kwenye mapambio, lakini uwepo wa Mungu ukawa ni adimu. Tunaweza tukawa tunahitaji sana kuongezeka, kukawa ni adimu. Tunahitaji sana tukae kwenye shibe, lakini kukawa ni adimu. Lakini Yusufu wetu anayo. Nataka tuweze kuingia kwenye maombi hapa, lakini tunaombea kitu gani? Moja ya eneo muhimu la kuombea, ombea akili za mzaliwa wenu wa kwanza. Ombea akili. Akili. Nimekufundisha somo la akili, nikagusia kidogo somo hilo na tukawa tumeweza kujipata nafasi ya kuombea, lakini ombea akili. Ombea nafsi yake, ombea na akili yake, lakini ombea hekima yake na maamuzi yake. Kwa sababu kuna wakati mwingine hekima ya mzaliwa wa kwanza ikiingiliwa, kuna majuto mengi mbele, na shetani atakuwa amefanikisha kitu kikubwa sana. Wakati mwingine wanaamuaga wao, sio wao. Kuna maamuzi mengine wanaweza wakawa nayo, lakini sio ya kwao, au hayakutakiwa kuamuliwa kwa muda huo, sio muda sahihi. Kwa wakati mwingine inakuja tu uvamizi wa namna hiyo, na shetani analeta ili kukuvuruga, ili kuvuruga kile ambacho amekibeba kwa ajili ya kwenu. Kwa hiyo ombea hekima yake, ombea na maamuzi, ombea moyo wake wa ibada, ombea moyo wake wa ibada, ombea moyo wake wa ibada. Kama ni mtoto mdogo mwombee, lakini mfundishe umuhimu wa kumtolea Mungu. Mwonyeshe kwa vitendo kwamba Mungu anahitaji umtumikie. Mzaliwa wa kwanza ni mtumishi wa Mungu, kwa lugha nyingine ndiye Mungu anayemtumia ili kuweza kupitisha vitu vingine. Kwa wakati mwingine sio lazima asimame madhabahuni. Wakati mwingine anatakiwa asimame. Ndio hao unaonaga wengine wanafanya kazi ya kujenga makanisa, wanapata wito wa kufanya hiki, wanapata wito wa kufanya kile, wanapata wito wa kufanya kile. Ni kitu gani? Ndio wito walioitiwa. Ndio maana shetani akiweza kuwatumia wanakuwa ni hatari sana.
kwenye maisha ya watu wengi. Takumbuka kwa habari ya mzaliwa wa kwanza wa Yuda, Mungu alimuua kwa sababu alikuwa mbaya sana machoni pake. Walikuwepo wabaya wangapi? Lakini huyu alikuwa ni mbaya, lakini nafasi yake ya mzaliwa wa kwanza. Kumbuka kitu ambacho nimekizungumza na wewe. Kumbuka kitu ambacho nimezungumza na wewe. Kwa hiyo unahitaji kuombea. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, jiombee. Lakini kama una sadaka yako pia ishikie. Wakati unapomwambia Mungu, mwambie kabisa Mungu na hiyo sadaka. Nilikwambia hautakiwi kuchoka kumwombea na kumtolea sadaka kama unatamani afunguke. Lakini tunataka tuombee hivi vitu vitatu vitoke ndani yake ili viachiliwe, kwa sababu kuna wakati mwingine vinaweza visitumike kwake, lakini akaambukiza kwa wengine. Umeelewa ninachotaka kuzungumza? Upako wa Eliya sio sawa na upako wa Elisha, ingawa Eliya ni mzaliwa wa kwanza kwenye huduma aliyoipokea Elisha. Ndicho nachotaka uone hapo. Anaweza akawa na hekima akaiachilia kwa wadogo zake. Usione sana anaitumia yeye, lakini wadogo zake wakawa wako vizuri sana. Na chimbuko lake kwa sababu mzaliwa wa kwanza aliombewa hivi vitu vitatu, hivi vitu vitatu. Kwa hiyo natamani sana mbele za Bwana, mbele za Bwana. Twende mbele za Mungu aliye hai. Urudie maneno haya. Sema tu, e Bwana Yesu, asante kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu matendo yako yanatisha kama nini. Uweza wako hauwezi kulinganishwa na kitu chochote. Wewe ni Mungu unayetenda kwa ukubwa, ni Mungu unayeshangaza, ni Mungu unayetenda pasipokuwa na mipaka. Utukuzwe milele kwa sababu wewe ni mwema katikati ya maisha yetu. Asante kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante kwa maana huruma yako ni ya milele. Asante kwa sababu unatufikiri na unatuwazia yaliyo mema kila wakati. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa sababu hata sasa, hata sasa, hata sasa uko tayari kututoa Misri, uko tayari kututoa utumwani, uko tayari kutufungua kwenye miungu iliyotushikilia. Uko tayari e Bwana kutusaidia ili tuenende sawasawa na jinsi ambavyo Mungu wewe umekusudia tuweze kuenenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwambie Bwana Yesu, najisalimisha kwako, namleta mtoto wangu, namleta ndugu yangu mzaliwa wa kwanza, taja jina lake mbele za uso wako e Bwana. Ninakusihi na ninakuomba kwa huruma na rehema zako e Bwana Yesu, ukapate kuweza kumsaidia, ukapate kuweza kumfungua leo hii katika kila kifungo alichofungwa, vifungo vilivyofungwa kwenye akili, vifungo vilivyofungwa kwenye nafsi yake, vifungo vilivyofungwa kwenye mwili wake, vikapate kuweza kumsaidia, vikapate kuweza kumwachilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtaje Yusufu wa kwenu. Inawezekana wewe ni Yusufu, inawezekana yupo Yusufu, unamjua. Inawezekana sio kwa kuzaliwa kwa namba, lakini unaona kila ishara, kila dalili, amekuwa amesimamishwa kwa wakati kama huo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, ni wewe. Mwambie Mungu, nisaidie, nisaidie, kwa akili zangu siwezi, nisaidie e Bwana. Sijui nimeshikiliwa wapi. Inawezekana nilikataliwa na ndugu zangu, nilikataliwa na wazazi, lakini bado ule uhitaji umeendelea kusumbua moyo wangu, kwa sababu nimeishi maisha kama ya mtumwa, kwa sababu kile ambacho nilikibeba, nilikibeba kwa ajili yao, nilikibeba kwa ajili yao. Umekuwa unaishi kwenye hayo maisha ya mahangaiko, wakati mwingine haujui, wakati mwingine umeishi kwenye vipindi vya kuhangaika, ni kwa sababu kuna kitu umekibeba kwa ajili ya ndugu zako, umekibeba kwa ajili ya taifa, umekibeba kwenye Kwa ajili ya mkoa, kwa ajili ya kabila lako. Bwana anakusudia kwa ajili ya kukufungua siku ya leo, kumfungua huyo mzaliwa wa kwanza, kukufungua wewe kama mzaliwa wa kwanza pia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninakusina, ninakuomba katika neema yako utupe neema, katika neema yako utupe neema. Tufungue e Bwana, tufungue e Bwana, tufungue e Bwana. Tunahitaji nafsi za wazaliwa wa kwanza kwenye kila familia zipate kufunguliwa sasa, zipate kufunguliwa sasa, zipate kufunguliwa sasa, zipate kufunguliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo, ili akili zao zipate kukombolewa, ili akili zao zipate kukombolewa. Tunakomboa kila akili ya mzaliwa wa kwanza, tunaikomboa kwa jina la Yesu, tunaikomboa kwa jina la Yesu. Achilia damu ya Yesu na majina yake, taja jina lake na achilia damu ya Yesu, taja jina lake na achilia damu ya Yesu, taja jina lake na achilia damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inapita, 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 inapita jamani. Rapa korobosaka, inaachiliwa hiyo damu ya Yesu, inaachiliwa hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Hiyo damu ya Yesu inaachiliwa, inaachiliwa. Taja jina lake, ni jina la mume wako, ni mzaliwa wa kwanza, taja. Ni jina la mke wako, mzaliwa wa kwanza, taja. Ndiyo, taja, taja, taja. Rapo korobosaka kanda rabakuria basaka ropo korobosaka rabakuria rika kakakakanda rabasaka. Taja hilo jina lake, achilia damu ya Yesu, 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 achilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo, achilia hiyo damu ya mwana kondoo, achilia hiyo damu ya mwana kondoo, achilia hiyo damu ya mwana kondoo juu ya akili zao. Wengine wamekataa kusoma, wengine wanajikuta wanakata tamaa ya kusoma, wengine kiu ya kusoma imeondoka. Mwambie Mungu asaidie, mwambie Mungu asaidie. Wengine wamepigwa darasani, wengine wazazi mmejikuta mnawakataa pasipo kujua, wengine wamepigwa na tabia, mmejikuta mnawakataa pasipo kujua. Mwambie Mungu rehemu, mwambie Mungu rehemu. Wakati mwingine tumewatamkia maneno magumu, hatukujua walichokibeba, hatukujua ni vita ya adui, tukajikuta kuwa upande wa adui. Mwambie Mungu ingilia kati, mwambie Mungu ingilia kati, ingilia kati kwenye akili zao Bwana, upate kuzifungua. Fungua akili za wazaliwa wa kwanza katika familia zetu. Ni mimi e Bwana, ni huyu e Bwana, fungue, mfungue, mfungue, mfungue. Ni mzaliwa wa kwanza, mfungue. Ni mzaliwa wa kwanza, mfungue. Akili zake zifunguliwe, akili zake zifunguliwe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hizo akili zake zifunguliwe, hizo akili zake zifunguliwe. Tunafungua akili za mzaliwa wa kwanza, tunafungua akili za mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa tumbo la mama huyo, mzaliwa wa kwanza wa kiuno cha baba huyo, mzaliwa wa kwanza huyo anayenisikiliza, kwa jina la Yesu, mzaliwa wa kwanza atakayezaliwa na kiuno cha huyu kaka, kiuno cha huyu, tumbo la huyu dada, hata kama hana watoto. Baba, tunawaomba Mungu mtakatifu, mzaliwa wa kwanza aliyeadaptiwa, e Mungu mtakatifu, ninakuomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunamfungua e Bwana, tunamfungua e Bwana, tunamfungua e Bwana. Amebeba kitu ndani yake e Bwana, amebeba kitu ndani yake e Bwana. Shetani kimemnufaisha, Farao kimemnufaisha, Misri imenufaika, lakini Israeli imeendelea kutaabika e Bwana. Kanani kuna njaa, lakini Misri kuna shibe. Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu, wale ndugu za Yusufu hawakujua ya kuwa walikuwa wanafuata cha Yusufu, walijua wanafuata cha Misri, lakini hawakujua kilichoandaliwa na Yusufu. Mungu, ninaomba katika neema yako, fungua akili za kina Yusufu katika familia zetu, fungua hizo akili, fungua hizo akili.
Fungua hizo akili e Bwana. Wamekuwa mateka, wamewekwa kwenye viti vya enzi vya Farao, wamewekwa na miungu ile ya Farao, wameshikiliwa hapo. Mungu uliyepitisha hukumu juu ya Misri ili kumkomboa mzaliwa huyu wa kwanza ambaye ni Yusufu aliyeuzwa na ndugu zake katika hicho kiti, katika kiti cha Farao. Bwana, ninaomba katika neema yako akili zake zifunguliwe sasa. Huyu Yusufu katika familia yetu, huyu Yusufu katika nyumba zetu, kwa jina la Yesu. Hebu omba, ombea akili zake, ombea akili zake, ombea na ufahamu wake. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba ya kwamba Misri haitanufaika, haitanufaika ili sisi tuingie hasara, haitanufaika kwa jina la Yesu. Tunakuamuru shetani, achilia wazaliwa wa kwanza, achilia akili zao, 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 achilia akili zao. Arapakorobosaka rika kakakarabasika ropo koria basaka, achilia akili zao, achilia akili zao, achilia akili zao. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, funguliwa, funguliwa, akili zake zifunguliwe kwa jina la Yesu. Akili zake zifunguliwe, akili zake zifunguliwe, akili zake zifunguliwe, uwezo wake ufunguliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaombea akili, tunaombea akili kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni mumeo, mwombea akili zake, mwombea akili zake kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ni mtoto wenu, mwombea akili zake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ili kuanzia hapo maamuzi yake yawe maamuzi sahihi. Ombea maamuzi, ombea hekima yake, hekima yake tunaiombea, maana umeweka hekima ndani yake Bwana. Ifunguliwe hiyo hekima, ipate kutumika, ipate kusaidia familia, ipate kusaidia nduguze, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na hayo maamuzi yake yafunguliwe tena, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunafungua hiyo hekima iliyofichwa ndani yake ipate kudhihirika tena, na maamuzi yake yawe maamuzi sahihi, yawe maamuzi sahihi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kareso telebrakatiama rapakorobosakarabakataya ndarabasika. Hebu endelea kuomba, usikanyamaze kimya. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe ni mzaliwa wa kwanza, jiombee. Wewe ni mzaliwa wa kwanza, jiombee. Mna mzaliwa wa kwanza aliyekutangulia, mwombee. Hata kama haumtaki, lakini mwombee, mwombee. Kuna kitu unahitaji kifunguliwe kutoka kwake kije kwako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, haya maombi ni ya kuunlock, haya maombi ni ya kuunlock kile kilichozuiliwa Misri, kile kilichozuiliwa Misri, kile kinachotumika Misri kiwe na kwetu tena kwa jina la Yesu Kristo, ambacho ni cha kwetu, ambacho tulikitunza sisi, ambacho tulikizaa sisi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Bwana anasikia. Omba, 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 omba. Bwana nasikia, Bwana nasikia. Rakaterebo sakaramando ropo koria kakakakakandara basika reka pakorobo sheketenerianda rapagorobo setelebrakatiandaraba ropo korobo sakaramando rokotia rika kakakakandarabasaka ropo korobosaka rapa kakakakandarabasika ropo koria bakatira rapa katiria mandorobosaka. Mungu mtakatifu, ingilia kati na moto wako ingilia kati hiyo hekima, hiyo hekima, hayo maamuzi, hayo maamuzi. Baba mtakatifu tawala, Baba mtakatifu yasimamie kwa jina la Yesu Kristo. Hatutaitumia hekima ile ambayo iliyozuiliwa, hekima ya kawaida, tutatumia ile hekima iliyoachiliwa kupitia mzaliwa wa kwanza. Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ropo koria basaka rabasaka. Tata, tuombee eneo la tatu. Eneo la tatu ndilo linalotumika kukomesha, kukomesha, kukomesha. Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu anakaa ndani yake? Farao alikuwa anathibitisha ya kwamba huyu mtu ana Mungu, alikuwa anathibitisha ya kwamba huyu mtu ana ibada, huyu mtu ana ibada. Yamekuwepo matukio ya kujirudia rudia ambayo yamekuwa yanapitishwa na wazaliwa wa kwanza, yamekuwa yanapitishwa na wazaliwa wa kwanza. Kuna watu wameugua kwa sababu kuna vitu vimepitishwa hapo, kuna vitu vimepitishwa hapo. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Tunaomba tena kama jinsi ambavyo Bwana, kama jinsi ambavyo Bwana ibada ilirejeshwa katika wakati Seti alipozaliwa na alipomzaa Enoshi. Mungu, ndivyo ninavyokuomba kwa neema yako, kwa baraka zako, kwa baraka zako, kwa baraka zako, kwa baraka zako, kwa jina la Yesu. Utukumbuke tena, utukumbuke tena sisi familia. Taja jina la ubini wenu, sisi familia. Ikumbuke tena, taja baba yenu, utukumbuke tena sisi familia ya baba fulani, sisi familia ya mama fulani. Taja hilo jina kwa jina la Yesu. Tunaomba tena, tunaomba tena ule moyo wa ibada, ule moyo wa kumcha Bwana, ule moyo wa kumtolea Mungu, ule moyo wa kumtafuta Mungu, ule moyo usiokuwa na ubinafsi urejeshwe ndani ya mzaliwa wa kwanza, wa mzaliwa wa kwanza, ya mzaliwa wa kwanza, ya mzaliwa wa kwanza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ibada hiyo itakayozaliwa ndani yake, itakayozaliwa ndani yake, yule roho wako aliyekuwa na Yusufu, aliyekuwa na Yusufu, aliyethibitika mbele ya Farao, huyo roho wako Bwana, huyo roho wako Bwana akomeshe kabisa, akomeshe kabisa kwa damu ya Yesu yale matukio ya kurudia rudia, yale matukio yanayojirudia rudia, matukio ya kujirudia rudia. Kuanzia hivi leo, mzaliwa wa kwanza hatapitisha mauti, hatapitisha magonjwa, hatapitisha uharibifu. Kuanzia leo atapitisha uzima, atapitisha faida, atapitisha ushindi, atapitisha kumiliki, atapitisha utajiri, atapitisha utumishi, atapitisha vitu vilivyo vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Tunamiliki lango la mzaliwa wa kwanza leo hii, limilikiwe na wewe Mungu uliye hai, limilikiwe na wewe Mungu uliye hai, nasi tupate kutoka, nasi tupate kufunguliwa, nasi tupate kufunguliwa katika akili yake, nasi tupate akili ya kufunguliwa zaidi, ya kufunguliwa zaidi, kwa maana imeandikwa, mzaliwa wa kwanza ndiye malimbuko, na mzaliwa wa kwanza akiwa malimbuko, malimbuko yaweza, malimbuko yaweza kuambukiza, e Bwana, kuambukiza zaidi pia kwa jina la Yesu. Tunaomba e Bwana, tuone matokeo katika siku ya leo, vifunguliwe vifungo vyao vyote, wawepo huru kuanzia sasa. Baba Mtakatifu, tumeyakataa magonjwa ya kujirudia rudia kwa jina la Yesu, hata kama yalitolewa sadaka, kwa sadaka ya damu ya Yesu na sadaka tunazozitoa, tunaweka zuio, tunaweka zuio, tunaweka zuio, tunaweka zuio, tunaweka zuio, tunaweka zuio kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Funguka, funguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hamtapita hapo tena walipopita baba zenu, walipopita mama zenu, hautapita hapo tena. Pale palipo pabaya hautapita tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hamtapita kwa hasara, hamtapita kuonewa, hamtapita kurudi nyuma kwa jina la Yesu. Hamtapita kwenye hilo ila ya adui shetani. Operation ya kimungu ipite kuanzia sasa, ipite kuanzia sasa. Tunarejeshewa, tunafunguliwa, tunarejeshewa akili, tunarejeshewa hekima, hekima ya kimungu, hekima ya kimungu iliyofichwa ndani ya mzaliwa wa kwanza inarejeshwa, maamuzi ya kimbingu.
Yanarejeshwa, yanarejeshwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea hiyo neema sasa, uwe huru kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa. Uzima urejeshwe tena, uzima urejeshwe tena, uzima urejeshwe tena. Sema tunamiliki malango, sema namiliki malango, malango ya baraka kwenye familia yangu, namiliki malango, namiliki malango kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ananiambia kitu hapa. Kwa kadri ulivyojiombea na ulivyoomba juu ya mzaliwa wa kwanza, Mungu anataka kuwainua wazaliwa wa kwanza kwenye maeneo tofauti tofauti. Mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa kiuchumi, biashara. Mando robo korobosaka, rapa korobosaka. Wengine ni watumishi, rapo korobosaka. Wengine ni wanasheria, wengine ni wanasiasa, rika kakakarabasaka, ni viongozi wakubwa. Naona vita inayopiganwa, ndiyo tayari naona nguvu za Mungu zinazotembea. Nyie ni wazaliwa wa kwanza. Ananiambia niinulie wazaliwa wa kwanza, na anasema inueni vichwa vyenu enyi malango, enyi malango. Rika porobosha karabasaka, rapa korobosikiriana rabakuria, ropo korobosaka rabakorobosaka, rika kakakakandarabasaka, hando rokoria na rabasika, ropokoria mandorobokorobosaka. Ndiyo, Bwana anaachilia kitu kipya. Bwana anaachilia uwezo mpya ndani yako. Bwana anaachilia, ndiyo, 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 ndiyo. Bwana anaachilia upako ndani yako, upako wa ndoa, ndiyo, ndiyo. Kwenye familia yenu hakujawahi kutokea aliyewahi kuolewa. Kila wote mmekuwa mnaishia kwenye matukio ya kufanana fanana. Hiyo aibu haitapita kwenye maisha yako. Ndiyo, Bwana anaachilia, Bwana anaachilia. Wengine walitakiwa kupitishwa kwenye hali fulani ili wakutwe na mauti. Hamtapita hapo, hatutapita hapo. Ndiyo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anajisazia, Bwana anajisazia wazaliwa wa kwanza katika siku ya leo, katika siku ya leo, katika siku ya leo, katika siku ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana anajisazia. Wewe ni mtumishi wa Bwana, Bwana anajisazia. Wako watumishi hapa. Mungu anainua watumishi, Mungu anainua huduma, Mungu anainua karama, Mungu anainua waimbaji. Ni mwimbaji mkubwa, Bwana anakuinua tena kama mzaliwa wa kwanza wa uimbaji kwenye familia yenu. Bwana anainua tena. Wewe ni mzaliwa wa kwanza wa biashara ya ubiashara, level ya billionaires, mabilionea wanaoinuka hapa, wanaoinuka hapa, wanaoinuka hapa. Miungu niachieni hao watu, hamtaweza kuwashika. Moto unapita, moto unapita. Bwana anaachilia operation kama usiku ule Bwana aliyopita kuhukumu miungu ya Misri, ndivyo anavyopita. Anamtaka mzaliwa wake wa kwanza ili amtumikie, ili amtumikie. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kamata kitovu chako kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia asili ya mahali alipozaliwa ilipomshikilia, achia, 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 achia. Fire kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na ijulikane leo hii, na ijulikane usiku wa leo, na ijulikane siku ya leo ya kwamba Bwana anahitaji kuinua wazaliwa wa kwanza kwenye kada mbalimbali. Ni kiongozi mkubwa huyo, ni kiongozi, ni kiongozi. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana muinue tena, Bwana muinue tena kwenye hilo kanisa, Bwana muinue tena kwenye huo ukoo, Bwana tuinue tena kwenye hili taifa, Bwana tuinue tena kwenye hiyo nchi ya ugeni. Bwana muinue, Bwana muinue tena kwa jina la Yesu. Hatapita hapo, hatapita hapo, havitavijirudia tena. Huyu ndiye aliyekomesha, vinakoma leo hii vile vya kujirudia, hamtapita kwenye hiyo aibu tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mando robo sakarabasika. Naona miungu inayopambana, lakini moto wa Bwana unapita. Enyi miungu, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo ya thamani, achia, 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 achia. Fire in the name of Jesus, achia. Yes, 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 moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto wa Bwana unapita mpaka kwenye akili zake. Moto wa Bwana unapita kwenye nafsi yake. Hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo nafsi inaidai, huyu ni mzaliwa wa kwanza, huyu ni mzaliwa wa kwanza. Mwachie, mwachie, mwachie na akili zake, mwachie na biashara yake. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa, huyu anatakiwa kumiliki dola, anatakiwa kumiliki paundi, euro, huyu anatakiwa kumiliki fedha za kigeni. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Mwachie, mwachie, mwachie. Fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus. Achia, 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 achia. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Bwana amekusudia sahihi kuwainua wazaliwa wa kwanza wengi, kama alivyomuinua Yusufu, kama alivyomuinua Yusufu. Ni huyu, ni huyu, ni yule, ni yule, ni huyu, ni huyu, ni huyu kwenye lango, ni huyu kwenye lango, anatakiwa kutoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rapo korobosaka rabasika rakatiri amando robosika ramando rokorabasia. Sante Bwana kwa sababu wema na fadhili zako e Bwana ni za milele na milele. Wewe unadumu, wewe Bwana ni wa milele. Tangu sasa e Bwana, ninaomba e Mungu uende kufungua, ziangalie sadaka hizi za imani. Huyu ndiye aliyeiangalia familia yake, Aria Mondorobosa, akaiangalia familia yake e Bwana, akaiangalia familia yake Bwana Mungu, na amekuwa akiomba kwa uchungu, amekuwa akiomba e Bwana kwa mzigo mkubwa na machozi. E Mungu mtakatifu, ikumbuke hii familia. Baba Mungu, asante kwa kumuinua. Asante Bwana kwa sababu umeweka hicho kitu ndani yake kuanzia sasa vinakuwa. Kuna vitu vinavyochipuka. Ninaona vitu vikichipuka jamani. Ninaona, nimefunga macho yangu, ninaona vitu kama mimea inayochipuka. Kuna watu mahali palipokuwa pamekatwa, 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 lakini ninaona vitu vikiwa vinachipuka. Ni mahali penye udongo wenye rutuba, udongo kama mweusi mweusi fulani hivi uliojaa mbolea nyingi. Bwana ameachilia na maji juu yake. Naziona baraka zinazomiminika juu yako, naona baraka zinazomiminika juu yako, ninaona nguvu ya Mungu ya ajabu sana. Bwana msaidie huyu, msaidie yule, msaidie huyu dada, msaidie huyu mama, msaidie huyu kaka. Wametafuta kazi kwa muda mrefu, wasaidie Bwana, inua tena Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu, ninaomba katika neema yako wape neema. Zikubali hizi sadaka e Bwana, zilete mabadiliko ya kutosha ndani ya maisha yao tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kristo wa Nazareti aliye hai. Mando roboko robosaka rika kakakandarabasika ropo koriabasaka rapa korobosheketenderebosaka mando korobosaka rika kakakandarabasika ropo koria mando rokosaka. Mungu mtakatifu, ninaomba mkubali, ikubali na dhabihu yake Bwana, milango ifunguke. Huyu ni mzaliwa wa kwanza. Sante Yesu, wanapata degree, wanapata PhD ya kwanza, degree ya kwanza. Mungu mtakatifu, wanapata ufaulu wa juu wa kwanza kwenye hii familia. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Wanapata ndoa ya kwanza, ndiyo wanapata ndoa, ndiyo Bwana, wanapata mtoto wao wa kwanza, ndiyo Bwana. Ninaona nguvu za Mungu. Bwana anagawa baraka ya mzaliwa wa kwanza, ndiyo Bwana anagawa, Bwana anagawa. Miliki hayo malango, miliki hayo malango, miliki hayo malango, in the name of Jesus, na damu ya Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana hatakusahau. Ndio maana nimekuomba maneno matano. La kwanza, amini. La pili, amini. La tatu, amini. La nne, amini. La tano, amini. Bwana hatakuacha uwe kama jinsi ulivyokuwa. Ninakuombea baraka za Mungu Anaishi na kumiliki ziende pamoja na wewe. Wakati tulikuwa tunamalizia ule shangani ninavyosema, Mungu ameniambia kuwainua wazaliwa wa kwanza. Sio swala ambalo ni ngeni kwa Mungu. Amewahi kufanya hivyo na hajawahi kuacha kufanya. Mungu anahitaji wazaliwa wa kwanza wengi atakayepitisha kitu fulani. Na Bwana amekuamini. Kuna jambo Mungu anafanya kwa ajili yako. Hongera. Kesho saa kama hizi tutaendelea. Lakini niombe usiache kulike hapo na kusubscribe kama wewe ni mgeni. Share na wenzako wengi kuambia kwamba haya ni maombi ya baraka, sio ya kawaida. Napata ufahamu, ni somo pana sana. Najaribu kulivunja vunja ili uweze kuelewa na kufahamu kile ambacho Mungu anazungumza na wewe. Lakini usiache kuendelea kurudia kuomba yale maeneo matatu niliyokupitisha kuombea. Lakini pia niombe mtoto wa Mungu usiache kulike hapo. The more unavo like, zaidi unavo like ndivyo ibada hii inavyowafikia watu wengi zaidi. Usibaki nao ibada hii mkononi mwako. Natamani kupata thawabu nzuri kwa Bwana. Share na watu wengi zaidi. Wahujulishe watu kuhusu nguvu ya maombi. Mungu wa mbingu na nchi akubariki na akutunze sana sana. Ulikuwa na mimi Mwalimu Renald Mlawi. Naomba tuagane na salamu yetu ya Wagalatia 6:17. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Mungu wa mbingu na nchi akutunze. Tukutane tena kesho kwa neema yake Mungu saa kama hizi. Kristo akutunze. Shalom shalom.